For inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you. Senior Dave TV.
Charles. Mr. Charles. Habari yako? Saidi amekuwa amekula kitu kidogo hapa.
Oh.
Cha tuweke hapa hivi. Kweli ni baraka.
Mr. Charles, unaendeleaje?
Yes.
Unaweza nikumbuka ama unaweza nijua?
Acha nimweke hapa. Yes.
Yes. Amen.
Ah, yeah. Shindwe shetani.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wow, unaweza nikumbuka ama kunijua? Acha ni kwanza nikusalimie tena.
Yes.
Yeah. Hawezi kunikumbuka.
Yes.
Yeah.
Shakuona mara.
Ushaniona mahali. Yeah. Tunaomba ujitie nguvu.
Keti, keti.
Na wacha tuombe kwanza ndio niweze kuketi chini na Mungu atakutendea. So tunaweza amini, tuombe pamoja tuweze kumwombea.
Asante sana.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Matthew 8 verse Matthew 8 inasema, soma tu. Nakupenda sana kwa nataka siku moja ukuja hapa kanisani utakuwa unasoma maandiko pale.
Kuja sana huko.
Kuja sana pale kanisani.
Matthew 8.
8 verse 17.
Kitu nimefanya sijaelewa haswa. Vile zinafuatana.
Nitakufundisha haraka haraka tu.
Matthew 8.
Matthew iko hapo mbele sana nini?
Matthew 8
Matthew 8 verse 17.
verse 17.
Matthew 8.
Simu ni yako? Naona my ama ni mtu wako. Najua madamu na pale pia kona bwana.
Oh.
Najua naambiwa aende akapike.
Oh. Okay, tutaharakisha.
Yes.
Kitabu cha Matthew 8 verse 16 tuweze kuombea Mr. Charles.
Verse 8 verse 16.
Aha.
Kidogo tu. 15, 16.
Aha.
Hata kulipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni,
wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili timie lile neno lililonenwa na nabii Isaia sema, mwenye aliutoa udhaifu wetu
wakamletea wengi wenye pepo, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, akisema nini? Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
na kuyachukua magonjwa yetu,
na kuyachukua magonjwa yetu.
Na Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka.
Hapo hapo. Yes. Hapo hapo. So ye mwenyewe aliponya magonjwa yetu na kuyachukua maovu yetu.
Yes.
So najua na niko na imani ya kwamba Mr. Charles, Mungu wa mbinguni aliyekuumba anaenda kukutendea mema. Ile kazi ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya kazi njema. So najua kwamba hawezi kubali upitie hii for long, lazima afungue njia upone. Kuna kitu inaitangwa instant healing. Kuna malaika anaitangwa instant healing ambaye anakujanga upesi sana.
Yes.
Anaitangwa Daktari Jehovah Rapha. Jehovah Rapha, hiyo jina inamaanishanga Mungu aponyeshaye. Na so kuna yule malaika ambaye anasimamianga pale, yeye anaponyeshanga instantly.
Yes.
Na kuna Daktari Luka, kazi yake ni kudunga sindano. Maana Lucas alikuwa daktari na alikuwa anadunga watu sindano.
Dr. Lucas.
Kwa hivyo kuna masindano zingine za kiroho na za kimwili. Najua kwamba amedungwa za kimwili, naenda kumdunga za kiroho sasa. Na najua kwamba Mungu ataenda kufanya kazi njema. Charles, utaishi. Utaishi na utapona in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Na utarejea kazini.
Amen.
Na utarejea kazini na utarejea hali yako ya kawaida.
Amen.
Na ile nguvu ulikuwa nazo Mungu atakurejeshea. Maana ni Mungu anayekupenda sana.
Amen.
Ya, sijui kuna mtu ananisumbua sana hapa. Tamwandikia message, acha nimalize kuomba. Manizime. Na mkono wako hivi Charles. Au usisimame, jaribu kusimama. Unaweza inua tu mkono ukiwa hapo chini ama utasimama. Ya, hivi tu. Hivi tu. Sawa, jishikilie tu hapo hivi.
Sawa. Yaani saidie director na wewe aniita hapa.
Msaidie. Wacha tuendelee kuomba akikuja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. You are the Lord of might, the Lord of power and the King of glory. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Ninakuita jioni ya leo, maana ni Mungu umejawa na nguvu, ni Mungu umejawa na uwezo, ni Mungu umejawa na rehema. Na maandiko inaniambia vyema, mahali popote ulipoenda ulifanya kazi njema na kuponya wote walionewa na ibilisi. Ninajua kwamba ni ibilisi aliyesikia wivu Jehova na akasababisha maovu itendeke juu ya ndugu yetu Jehova. Na kuanzia siku ya leo ninakamata kila mipango yote ilikuwa imepangwa Jehova na maadui wa Chausa, ninaivunja lete nao, na kuanzia leo Jehova nakemea maroho yote ya maumivu ndani ya mwili wake na maroho yote ya maumivu na kuumia Jehova ndani ya mwili wake, ninaenda kukemea lete nao, ninaenda kubomoa kila madhabahu, ninaenda kubomoa kila ufalme wote Jehova. Haijalishi Baba walitumia mbinu gani, walitumia njia gani Jehova ili kumulemaza Jehova, katika jina la Baba na la Mwana ninajua kwamba wewe ni Mungu unayetia nguvu, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeponya Jehova, wewe ni Mungu venyeshaye, unaitwa Jehova Raba, maana ni Mungu venyeshaye. Ninakuita Jehova ukaweze kushuka siku ya leo. Ninavunja maangano yote, inavunja maangano yote, inavunja madhabahu yote, inavunja ufalme wote wa giza, ninaushika mateka kuanzia leo, na ninaachilia anointing, ninaachilia moto Jehova. Ninajua kwamba ni kiongoza uliokuwa umemchagua kwa kazi yake Jehova, lakini maadui wakasimama kinyume na maisha yake, na kuanzia leo namwitisha uponyaji in the mighty name of Jesus. Baba, namtangazia akapone kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini. Sema amina.
Amen. Amen.
Amen, amen,
Amen.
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 amen, amen.
Thank you. Have a seat.
Asante sana, asante sana.
Yeah. Naweza kuketi.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Asante sana.
Yeah. Iliweza kwenda aje?
Yes, Mr. Pastor, nikuletee kasonda ama utakunywa?
Ile utaleta utaleta. Bora
Endea kasonda hapa tukunywe.
kasplite kale kadogo.
Mimi nilikuwa nimeletewa na fano moja.
Uh-huh.
Alikuwa amekuja kunitembelea.
Oh,
Sasa wacha tuletewe yetu sasa tukunywe tukiongea.
Ah, na ulikuwa nakunyia hapo peke yako tukiwa pale nje.
Hapana, nilikuwa nimesahau hapa.
Eh. Oh.
Nilikunywa Charles aliletewa yake, nikaletewa yangu.
Eh. Eh.
Sasa yangu sikuwa chupa yako uliweka wapi?
Zinaona iko pale chini.
Oh.
Yeah, aliangusha hapo.
Yes.
Eh.
At least Mr. Charles hii hata nimeona amekula gaderi na ako sawa.
Eh. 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 Ni Mungu.
Ndio sasa hii tunaweza direct endea kasonda ka Yes.
Hilo utafanya, wafanyikazi wako utawatolea dhabihu tu. Eh.
Dhabihu.
Ndio, yeah, dhabihu.
Dhabihu inamaanisha nini?
Dhabihu inamaanisha unawatolea dhabihu yenye itakuwa inawatetea wakati wa katika, maana hii kazi mnakuanga nayo ni kazi ya kuliks, ni kazi mbaya. Ni kazi mbaya. Ni kazi mbaya.
Yes.
Na pia wewe nataka pia hata wewe usimame tena, utoe ingine, ulete kitu madhabahuni yenye itakuwa inakutetea.
So kuna ile dhabihu yenye uliniambia lazima iwekwe pale kanisani.
Iwekwe pale kanisani
Mafansi wakaweza kuchangamkia pale na ikawekwa.
na ikawekwa.
So bado naleta, nafaa nilete yangu sasa
Sasa unapaa ulete ingine yako sasa, mkono yako, maana wale walikusaidia, walikusaidia na ikakuja madhabahuni na imefanya kazi kubwa pale.
na mikono yangu. Endea kasoda hapo director.
Yeah.
Aseti tu kamera alafu uende. Ama uambie sister yako akusaidie. Yes.
Sasa na wewe unastahili na wewe sasa ulete ingine ya mikono yako. Useme ndio hii nimelete, maana ile ilikuwa ya watu.
Yes.
Sasa wewe ulete yako kutoka ndani yako. Useme pastor nimelete hii. Na sisi si hiyo peke yako, hawa watu wako juu wako under your umbrella. Hata wao watolee.
Yes.
Ndio Mungu asidi kuwapigania. Shida kama hiyo ingewapata, mambo kama hayo ingewapata. Dhambi inapigania watu. Dhambi inaweka ulinzi. Yeah.
So dhabihu, hebu kuna ndio niweze kuelewa zaidi.
Kuna sadaka, kuna dhabihu,
So ni sadaka tu.
kuna fungu la kumi. Sija kuambia utoe fungu la kumi.
Kuna kitabu inaongelea dhabihu.
Kuna kitabu mingi sana inaongea dhabihu, si moja.
Si unieleze nisome, at least hata niende nisome baadaye.
Nitakueleza.
Naweza uliza swali?
Ehe.
Yes.
Umesema mambo ya dhabihu. Dhabihu ni kama ile
Charles, weka hapa hivi.
Wakati watoto wa Israel walikuwa Egypt, kuna ule malaika wa kifo alikuwa anapita.
Alikuwa anapita.
Na kukasemekana kwa kila mlango kupakwe damu ya kondoo.
Kupakwe damu. Inaitwa Passover.
Hiyo ni ina uhusiano na dhabihu, hiyo ni the same na dhabihu.
Bado hii ni dhambi. Hii inahusiana na dhabihu, lakini sasa kwa sababu Yesu alimwanga damu, tunatoa sasa kiwango kama ni pesa.
Hiyo haikuwa kama mark.
Ilikuwa kama mark. Nataka nimlete tu. Hiyo ilikuwa mark.
Ilikuwa ni mark ile ya
Yeah, passing over.
Lakini unajua hiyo mark ikimakiwa, kuna ile kitu ilichinjwa.
Kuna ile kitu ilichinjwa.
na ndio nasema ilikuwa waliambiwa waeke pale kama mark ya huyo akikuja ajue hiyo nyumba ni ya Waisraeli.
Sijui kama unaelewa. Bas, na hiyo mark, na hiyo ndio mark, hiyo sasa ndio unaambiwa kinga.
Hiyo ndio dhabihu.
So kwa hiyo mark, kama hata sijui Biblia sana, I think hiyo mark ilikuwa na maana.
Ilikuwa na maana.
Si kuwa mark peke yake. Juu hiyo mark ndio ipakwe pale kwa ile mlango, kuna kitu ilitolewa.
Haikuwa maka. Kuna kitu ilitolewa
Ilikuwa
Na hiyo ilikuwa dhabihu.
na ilikuwa dhabihu na ikachinjwa. Bado utaenda mahali pale tukaangalie.
so dhabihu ni kitu ambayo
Ni aina kinga. So ile dhabihu ilitolewa pale,
Inatetea. Ni kitu inaondoa, ni kitu inapinga.
ikawekwa mark.
Ya, dhabihu unaweza toa dhabihu upinge bila maadui wanaongea kukuhusu, bila wanafanya kukuhusu, bila wamepanga kukuhusu. Unaweza ondoa dhabihu ikutetee katika ile hali huko, kama ni wakati wa vita. Daudi aliambiwa atoe dhabihu. Unaweza toa dhabihu ikufanikishe chenye unataka kufanya. Wacha nikwambie mtu mmoja kwanza, tunaanzia hapa ndio tukielekea kokote tutakuja kusoma. Mtu mmoja kama Ibrahim.
Abraham.
Ibrahim. Twende Ibrahim 15, Mwanzo 15. Ibrahim aliambiwa atoe dhabihu na Mungu. Haya, hata achia pale, achia pale. Enda katika kitabu cha nini cha Mwanzo, ukute Nuhu. Nuhu baada ya Mungu kumuokoa alimwambia atoe dhabihu. Tuanzie hapo, tunaenda tu kusoma Mwanzo, twende Mwanzo. Usikie Mwanzo verse Mwanzo
Mwanzo ni pale tukianzia
Genesis ya.
Mwanzo. First
Mwanzo ama Genesis
James
dakika moja tu. Ni Genesis
38 ama uendelee kuendelea.
8 verse utaanzia 15, wacha niende pale. Kuanzia 8 verse 15.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote walikuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua,
Nataka uende kama uende 20 ndio twende haraka.
yakapungua. Oh, 20 eh?
Yes.
Okay. Mwanzo 20 ama
Mwanzo 8:20.
oh, 8:20. Sawa sawa.
Ndio Luka ndio tuweze kuelewa. Tunataka kuelewa ni nini hiyo. What dhabihu ni nini?
Yes. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Na jina madhabahu inatokananga na dhabihu.
akatoa katika kile.
Madhabahu, dhabihu. Akamwambia namna gani?
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka na kuteketezwa juu ya madhabahu.
Aliye safi.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mwanzo ya moyo wa mwanadamu ni mbaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Yes.
Muda nchini idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakomaa.
Yes. Apita koma.
Yes.
Si ametoa hapo. Madhabahu, dhabihu, sadaka.
Mm-hmm. Okay.
Hizo ni vitu ambazo zinaletangwa madhabahuni.
Mm-hmm.
Haya, mtu mwingine wa pili waliweza kutoa, ukiangalia ni 15. Abraham alitoa.
15.
Abraham alitoa dhabihu yake.
Jambo la kwanza alitoa mtoa mwanawe.
Hata wakati alikuwa anaenda kumtoa mwanawe ni dhabihu alikuwa anatoa.
Hiyo ilikuwa dhabihu, dhabihu yenye uchungu.
So ni kumaanisha tunaweza tumia hata kabuzi ni kuja tukulie kanisani.
Dhabihu ni sacrifice.
Mimi sitakubali hiyo.
Hiyo hapana, ni dhabihu tu ya sacrifice. I think kama venye najua dhabihu, hata kama ni kutoa umetoa, kama ni hiyo mbuzi unachinjanga, we unaiacha.
Nikuuliza, inaachwa inaoza hapo.
Unaweza, kuna wale kuna wenye watakuja wakule hiyo.
Unaachia makuani.
Sasa si wewe hufai kukula, hufai kukula sacrifice.
Makuani hao. Wewe ustahili kukula. Sasa utaleta na alafu kukula, utakula aje? Na saa hii unaweza badilisha kuliko hiyo mbuzi ulete hapo tuchinje damu. Ulete kitu kingine hapo kiwe kinaonekana kiwe kinaongea.
Si lazima utoe mbuzi.
Alitoa dhabihu ya mwanawe. Na alipokuwa tayari kumchinja hivi, Ibrahim akaambiwa, Ibrahim, Ibrahim, usijaribu. Geuka mkono wako. Akaona kondoo imeshikwa, akaichinja pale. Alubu mzuri kaenda mahali pale. Unanielewa eh? Hiyo ikaweka upendo katikati yake na Mungu. Akamtetea, akambariki na mwana wake sasa. Mungu akaweza kumbariki akakuwe baba wa mataifa. Yaani amiliki, atawale vinavyoonekana, visivyoonekana. Bila Mungu alikuwa amempatia. Maana alimwambia siku moja toka pale nje. Wala alipotoka nje akaambiwa kwamba enda uangalie mchanga, uangalie nyota za mbinguni, uzao wako utakuwa hivyo. Baraka zako zitakuwa hivyo. Na Mungu alikuwa ameambia Ibrahim, atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitakumbariki. Soma verse Mwanzo 15. Ndio hiyo sacrifice kwa Kiingereza
Mwanzo 15. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu.
15 verse 8.
Verse 8, okay.
Yes.
Akasema, e Bwana.
Ama anzia 4, hata hiyo itakuwa 5 itakuwa mzuri sana.
Acha Charles nisaidie hapa kidogo.
Okay.
15.
Unataka asome?
Nataka atusaidie kidogo at least.
Umesema nisome?
4, 15 verse 4.
Mwanzo 15 15 mstari wa 4.
Verse 4.
Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, mbali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndikam. Atakaye kurithi. Abraham hakuwa na mtoto.
Yes.
Na Abraham alikuwa amekaa miaka na miaka bila kuwa na mtoto wake. Na alikuwa anajua ule mtoto alizaa na mjakazi wake ndiye atakuwa mtoto wake. Mungu akamwambia hapana, huyu hata kurithi. Atakayetoka katika viuno vyako. Alikuwa anajua Eliezer yule mwenye alikuwa amemfuata wa ndugu yake ndiye atamrithi. Akamwambia hapana, mwenye atoka katika viuno vyako huyo ndiye atakulithi. Akaendelea hapo chini anamwambia namna gani? 5.
5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni,
Akamleta nje. Akasema, tazama sasa mbinguni.
kazi hesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamlete nje akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota kama ukiweza kusihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na ana mtoto. Endelea. Akasema namna gani?
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia. Sina ndevu.
Yes.
Uta consolate na tunafanya. Ndio tumalize. Wewe si umeuliza swali?
Napanga hapa.
Unapanga pale.
Napanga kwa sababu nasikia DCI amefika na champe.
Oh, amefika na chambe.
Yes.
Sawa sawa. Akamlete nje akasema tazama sasa, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. 7.
Yes.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi.
Lidayo. Nikuve ili uiliki. 8.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Nitairithi. Upataje kujua utafanikiwa? Upataje kujua utatajirika? Upataje kujua utakuwa na mtoto? Upataje kujua utakuwa na mali? Upataje kujua utakuwa na choba? Nipataje kujua utakuwa na nini na kanisa kubwa? Nipataje kujua waumini wangu nitawapeleka mbinguni ama nitakuwa na waumini wengi? Apataje kujua atapona? Apataje kujua atarudi kazi? Apataje kujua atakuwa salama? Yes. Endelea.
Akasema,
Akamwambia 8.
Nisome 8. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi?
Nitairithi. Nipataje kujua nitairithi? 9. Bwana akamwambia namna gani?
Akamwambia, unipatiae ndama wa miaka 3,
Unipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3,
na mbuzi mke wa miaka 3,
na kondoo mme wa miaka 3,
na kondoo mke wa miaka 3,
na hua na mwana njiwa.
Akampatia wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekeza mwenzake, na ile ndeke wakapasua. So ilibidi atoe dhabihu afanye angano. Dhabihu yake ni kufanya angano. Dhabihu huwa inavunja maangano tulifanya sisi bila kujua. Maangano ilifanywa na masusu. Masusu ni magrandmother, eh? Na magrandfather. Masusu na makuka. Yaani magrandfather na magrandmother waliofanya sisi bila kujua. Wakati umetoa dhabihu inavunja yale maangano. Kama walitoa dhabihu ya maangano ya umasikini, kama kwamba hii familia tutakuwa kiwango chetu kitafika mahali pale. Unapotoa hiyo umevunja hiyo laana, generation curses za laana. Unaona sasa huyu kwao Wakalidayo alikuwa ametoka katika kabila la Wakalidayo, na baba yake alikuwa ni tasa. Unaona sasa eh? Na Mungu akamwambia toka huko wewe, toka Ibrahim, toka, toka Ibrahim, toka Ibrahim. Uende mpaka mahali nitakapokuonesha. Sasa ilibidi atoe dhabihu hiyo ndio avunje. Kuna mtu mwingine anaitwa Gideon. Kwani Gideon wakati vita ilikuwa mingi kulienda namna gani? Vita ilikuwa mingi, walikuwa wamejificha katika mawe wakiongopa Wafilisti, maadui zao. Kama siku ya leo venye unaogopa maadui zako. Alifanya nini? Alitoa dhabihu. Alitoa dhabihu. Soma pale, utasoma hiyo. Kwanza tuende hiyo ya Gideon. Kitabu cha Waamuzi 6. Waamuzi.
Waamuzi.
Judges 6. Usikie. Alitoa dhabihu ndio ashinde maadui zao.
Ndio ashinde.
Ndio ashinde ya. Haya, kuna mtu mwingine, mambo mengi sana tunasoma ingine ya anaitwa namna gani huyo? Kuna huyo mwingine anaitangwa Daudi. Daudi alitoa dhabihu ndio Mungu asimamishe vita katika kiwanja cha Arauna. Si alitoa dhabihu? Dhabihu inatetea, dhabihu inapigania. Mambo mengi, maombi yako inaweza fika hapa, lakini dhabihu inafunja funjanga. Ya. Iko sawa? Tuendelee.
Tunasoma kitabu cha
Waamuzi 6. Waamuzi 6. Isipokuwa hiyo siku nataka kusoma hiyo, ndio watu wengi wanajua hiyo sana. Waamuzi kwa hapo mbele ya nini? Mbele ya Joshua. Mbele ya Joshua. Rudi nyuma kabisa. Waamuzi 6. Waamuzi.
nyuma 2:17.
Na mbele.
Kitabu cha Waamuzi 6.
Waamuzi 6. Tutaenda haraka haraka. Soma chapter 11, soma chapter 6 verse 11, turuke luke hivi.
Chapter
6 verse 11. 6:11.
6, 11.
Yeah. Aha. Malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanaye Gideoni aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
uliokuwa Joashi Zeri mwana Gideoni shinikizo ili kuificha wa Midian, maana vita ilikuwa kali. Tiofu
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
akamwambia Gideoni,
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
ikiwa Bwana, hebu sikia vile Gideoni anauliza swali mzuri. Anauliza malaika wa Bwana ama Bwana, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Anaambiwa nini? Ikiwa kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Basi kama Mungu, watu wanauliza, wanaona kama Mungu wetu hawezi, waambie Mungu wetu anaweza. Mungu, yes.
Anaweza, anaweza Hey.
Yeah, hiyo na wewe ni mwimbaji.
Yes, anaweza.
Yeah. Anaweza, Bwana wa mabwana.
Okay, nimesikia.
Si unaona sasa eh?
Yes. Anaweza.
Mungu anaweza.
Asante.
Asante sana.
Na ataendelea kuweza miaka nenda miaka.
So na ataendelea kukuwezesha. Anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Gideoni akamwambia, hey, Bwana Mungu wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Kuna watu wanaulizana kama Daudi anaabudu Mungu, kama Senior Dave anaabudu Mungu, mbona mambo hii yote, vita hii yote iko wapi? Nisikie mtu mwingine akiuliza ama pastor wako wapi? Unaona sasa eh? Yaani mpaka imefika mahali anadharau huyo Mungu. Lakini kwa nini walikuwa wameshindwa basi? Kwa nini walikuwa wameshindwa? Haya, soma hapo chini. Malaika alimwambia namna gani? Enenda.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidi waliotuhadithia baba zetu?
Ya ajabu. Waliotuandikia baba zetu akisema, je, si yeye aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametututia katika mikono ya Midiani, mikono ya maadui. Bwana akamwambia,
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
akasema, na mkono
Je, si mimi ninayekutuma?
si mimi.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Israeli.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Nitaku nawe Wamindie kama mtu. Amina.
Amen.
Bwana akamwambia atakuwa pamoja na yeye, na hata wewe Mungu atakuwa pamoja na wewe, na maadui utawapiga kama mtu mmoja.
Yes.
Unaweza uliza Bwana atakushikania aje? Baba yako ameshikwa mateka, wafanyikazi wako wameshikwa mateka, ama askari wako ndio hao wameumia, utawaokoa namna gani? Mungu anakuambia atakuwa pamoja na wewe, nao atawaponya. Kwa nini basi wapitie hii? Malaika wa Bwana anamwambia namna gani?
Naye 22 ama 17?
22, hiyo 22. Enda 22.
Oh, 22. 22. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Utakufa. Ndivyo
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom.
hapo. Jehova, yaani Mungu wa amani, maana hajamuua.
Hata hivyo leo iko huku katika Ofra ya Waabiezeri.
Ofra. Yes.
Ikiwa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo.
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ukaiangusha madhabahu ya Baali.
ukaiangushe madhabahu ya Baali ilivyo nayo baba yako, akaikate Ashera ili
Ukaikate Ashera iliyo karibu nayo,
karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
ukamjengee madhabahu.
Kwa taratibu zake akamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata.
Taratibu zake. Wa pili. Amina. Naendelea kuelewa pale. Hiyo ndio dhabihu.
Nimesikia.
Dhabihu, sadaka, tolewa madhabahuni. Dhabihu inatetea, dhabihu inafunja mambo yaliyonenwa, mambo yaliyofanywa, mila za kwenu. Madhabihu inafunja mila za watu. Unakuta kwamba kuna desturi za watu, na ukikosa kufanya hii ati utakufa, ati hamtafanikiwa. Susu aliacha laana, amenena, inavunjangwa na inaanza new generation, unajenga ingine mpya na unaanza kufanikiwa. Hii utawavunjia. Ukiwa na wao hakuna kitu kinaweza wanguza. Yao itakuwa ni ya kuwatetea. Ni dhambi ama sadaka utasimamisha pale, useme ya kwamba hii ni ya kutetea watu wangu. Ndio lazima ikuwe pesa. Unaweza nunua kitu ulete mahali pale, isimame itetee hao watu wako.
Nimesikia.
Yeah, unaweza leta kama kitu usimamishe pale, itetee kitu ambayo itakuuma.
Kitu ambacho iko na uzito utangalamika. Itetea hawa wafanyikazi ukiwa na wao wako full covered na nguvu za Mungu na malaika wa Mungu. Maadui wakitokea wameshajua, Mungu ashawajulisha. Na hata hivyo sitasema kwamba mlindwi, mnalindwa. Mnalindwa sababu si mnaomba.
Yes.
Si Mungu amewatendea. Si vita ilikuwa kale tumeona mumeshinda. Yeah.
Pastor, najua una wind up eh?
Yes.
Na pia nimeona kama Champe amefika pamoja na Frederick. Naweza omba to join the team on the other table.
Tunaweza.
To join the team. Mr. Si utaweza kutembea? Yeah, wacha to join the team.
Atembee pole pole.
Pia Champe aombewe pamoja hapo, si ndio?
Na hizo soda zetu tubebe. Na hizo soda zetu tubebe.
Tutapeleka tu hapo hata wakuli.
Tusiombee kwanza ndio tuende kama tume.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Sijakuelewa.
Usiombee. Unajua niliona ukiomba vizuri sana bwana.
Yes.
Siombee hii, usibalikishe. Ndio tukiichukua mtu hata kama ameshika yake.
Yes, utaambia nani Mr. DCI tunakuja hapo. Hata kama sijajua anakuja kufanya nini, but itakuwa good tukiomba pamoja. Unajua maombi ni yetu sisi wote, si ndio?
Tukiomba pamoja na wao. Yeah, itakuwa mzuri. Ni yetu sisi zote. Yeah.
Yeah, so my people, Pastor.
Yes.
Wacha Charles leo tuombe.
Leo wewe. Nataka utuombee.
Anyway.
Mimi nimesoma neno.
Yeah.
Amesoma neno. Wewe sasa omba.
Asante sana, unajua ni poa tumshukuru Mungu.
Yes.
Mungu, tumekuja mbele zako, tunasema ni asanti kwa sababu ya hii siku ambayo umeweza kutupea. Mungu, tunashukuru sana kwa huyu apostle uliweza kutupatia, apostle ambaye ako na roho mzuri, apostle ambaye anatusaidia tunakuwa tunaweza kukujua zaidi na pia tunakuwa welevu katika mambo ya vile Mungu wewe unapenda na vile wewe Mungu unapendanga katika Biblia, ya kwamba anatufundisha, anatuonyesha uzuri wako, na Mungu tunaomba uendelee kumbariki, mpe hiyo neema aishi kusaidia watu wengi, na ukifanya hivyo jina na utukufu zote zitakurejea wewe Mwenyezi Mungu. Pia tunashukuru sana kwa sababu naona tuko na askari wetu ambaye amekuwa akiumia, ambaye amekuwa pale hospitali. Saa hii naona tuko na yeye hapa, tunakunywa kasoda na yeye pia, nasema ni asante God because of that. Pia hapa mbele yetu God kuna hii chakula ambayo drinks ambayo Mungu tumeweza kujibaia na mikono yetu, lakini Mungu tunaomba uweze kutulinda, iweze kutusaidia, na kama kuna kitu setani ameweka hapo ndani, naomba tu uweze kuiangamiza na ife na uizike katika kaburi la sahau. Na nimeomba hayo madogo Mungu, nikijua yale mengi unayajua. Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Amen.
Hai. Nimeombewa na King.
Asante sana.
Amen.
Thank you.
God bless you.
God bless you too.
Yeah. Oh, nimeacha simu eh? So, thank you.
Thank you, thank you.
Yaani nakumbuka Biblia na sahau simu.
Yeah, it is fine, eh? Acha nisaidie director kidogo hapa.
Nisaidie.
Jua hizi ni extension ndizo zinatumulika.
Sinatumulika.
Bila hizi hatuwezi onekana. Hello sir. Yes, huyu jamaa ameenda choo ama ametoka? Aya. Yes, Apostle.
Yes.
Naona kila kitu iko sawa.
Tunaendelea kukuja tu hapa.